Mtazamaji, mambo bado si shwari kwa Kajala Masanja aka Kajala Frida. Hilo ndio jina ambalo analitumia kupitia Instagram account yake. Na unajua tangu jana mpaka leo kumekuwa kuna picha ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao, hasa katika zile peji za wambea kwenye mtandao wa Instagram, zikimwonyesha mwanamke mwenye umbo kama la Kajala na ambaye pia ana nywele fupi, yani low cut kama Kajala, na ameweka bridge kama Kajala, akiwa uchi wa mnyama kitandani akiwa ameinama, lakini pia pembeni yake kukiwa kuna binti mdogo kama mtoto wa Kajala. Yes, anaitwa Paula, yes, na yeye pia akiwa uchi wa mnyama akiwa pia ameinama kama namna ambavyo mama yake ameinama. Na picha ambayo najaribu kuizungumzia hapa ni hiyo ambayo unaiona hapo, tayari nimekuwekea, lakini imezibwa na emoji kwa ajili ya kuweza kuficha hasa maeneo ambayo ni nyeti zaidi kwa wewe kuweza kuona, kwa sababu si picha nzuri sana kimaadili. Sasa imekuwa ikisambaa sana hii na imekuwa ikisemekana kwamba huyu ni Kajala pamoja na mwanae Paula, na watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana. Sasa Kajala amepost kupitia Instagram account yake hilo tamko lenye kichwa cha habari tamko langu, na ameandika, kutokana na mambo mengi yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake anayo ni tafsiri, na nimekuwa labeled katika sura fulani mbaya, kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu, na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo, sababu haitasaidia chochote kuonekana tofauti, na ndio maana mambo mengi yametokea, nimekaa kimya kabisa, sijaongea chochote, nimeacha kila anayeniwazia anavyotaka aendelee. It's out, akaandika it's out of my control, na nimerelax sababu naamini Mungu ndiye anayejua ukweli na majibu siku moja yatatoka kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Akaendelea, Kajala mchafu, Kajala mshenzi, Kajala muhuni, Kajala sio mama bora, Paula hivi, Paula vile, yote nimepokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu, lakini sasa msituzidishie, ukimya wangu usiniponze sasa mpaka mkatunga vya kutunga. Kumekuwa na picha ikisambaa inaonyesha wanawake wawili wakiwa uchi wa mnyama kwenye mkao usiofaa, na wanawake hawa wanaonekana wametofautiana umri, na hiyo picha ikaeditiwa na kuwekwa kichwa changu ama kinachofanana na changu, na watu wakisambazwa kwa kusema kuwa yule ni mimi na mwanangu. Jamani, hata kama nina ushenzi wa namna gani, sijafikia na wala sitafika huko. Hiyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui waliofanya hivyo wana malengo gani na mimi. Walichosahau ni kitu kimoja tu kwenye editi zao. Akaandika, mimi nina tatuu kubwa kiunoni hapa nyuma kama inavyoonekana hapo juu kwenye video. Huyo mtu hana tatuu kiunoni, na hiyo ni tatuu ya miaka nenda rudi. Na pia mgongoni nina tatuu ya Wema na ya Paula pia. Kwenye hiyo picha hazipo. Na tena akitokea mtu akasema labda zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye haonekani sura anaonekana na umri alionao Paula sasa hivi. Inakuwaje mimi niwe wa zamani halafu Paula wa sasa hivi? Kwa hili sitakaa kimya. Sijawahi na sitawahi kupiga picha ya namna hiyo na binti nilimbeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja, mimi bado ni mama, na uchungu wangu kwa Paula ni kama wa kwako wewe unayesoma posti hii kwa mwanao. Hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kufikia kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa, na zaidi nina hofu ya Mungu. Chini akamalizia para ya mwisho akasema, nimeona niongee maana hili kubwa na zaidi, hata uongo ukiunyamazia sana unaogeuka ukweli. Sawa, Kajala hivi na vile, endeleeni na hizo, lakini Kajala huyu mwenye sifa hizo mnazompa hawezi kuvuka mipaka ya namna hiyo. Akaendelea kuandika, anajali maslahi ya mwanae na ndio maana alijitoa kwenye mahusiano yaliyoashiria kuvunja heshima ya yeye na mwanae. Leo nijitoe huko kwa sababu ya mwanangu, halafu ghafla nirudi na uchafu wa picha ya namna hii kweli? Naomba nisihusishwe na lolote kuhusu hiyo picha. Sio ya kwangu na huyo sio mimi wala mtoto wangu. Chini akamalizia kwa kuandika asanteni, nipumzisheni. Akamalizia kwa kuandika jina lake chini, Kajala Masanja. Sasa hili ni tamko ambalo Kajala amelitoa na ameliandika katika Instagram account yake, na kumekuwa na comments nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho amekiandika ama kuhusiana na hizo picha ambazo zimevuja katika mitandao zikimuonyesha mwanamke ambaye anafanana na yeye pamoja na mtoto ambaye anafanana na mtoto wake. Aunty Ezekiel akaweka comment hapa chini akaandika, pole na kila anayenena baya kwako likarudi kwake na familia yake. Zamaradi Mketema pia akaandika, pole sana na hili litapita mami. Kwa hiyo kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Sasa katika hilo tamko la Kajala, ile picha ya tattoo ambayo alikuwa anaisema ni hii ambayo pia alipata nafasi ya kuiweka pia kwenye hilo tamko lake, kwamba yeye kiunoni ana tattoo kubwa kama hiyo ambayo unaiona hapo, lakini katika ile picha ya wale wanawake wakiwa wako uchi, yule mwanamke ambaye inasemekana kwamba ni yeye, hiyo tattoo haipo. Kwa hiyo inavyoonekana ni kama huyo mtu ambaye amefanya hiyo editing amesahau kuweka hiyo tattoo, au labda pengine hafahamu ama hajui kwamba kumbe Kajala ana hiyo tattoo kubwa kwenye kiuno chake nyuma mgongoni kwa chini hivi kidogo. Sasa hii imekuwa ni kubwa sana na maneno yamekuwa ni mengi sana, na Kajala ameamua kutoa tamko sasa kuhusiana na hii issue. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii story. Weka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.